Na hata mpenzi wako ukimwita kwa jina lake, ina maana kuna nguvu fulani itaonesha ile connection na uhalisia wa mambo. Lakini kitu cha pili, unashangaa unapenda kutabasamu na kuwa mcheshi. Usiwe ni mtu ambaye umenuna, umekasirika, yani umechukia maisha hadi unawachukia watu. Hiyo ni hatari na inapoteza thamani yako. Lakini cha tatu, uwe ni msikivu. Usiwe ni mtu ambaye ni mbishi, kiburi, majivuno na ukaidi. Uwe ni mtu ambaye kwa mpenzi wako unamsikiliza, watu wengine wanawasikiliza. Kumbuka, kusikiliza sio tiketi ya kukubaliana kila kitu. Unaposikiliza kitu, una uwezo wa kujaji na ukafanya maamuzi sahihi. Lakini cha nne, unapenda sana kuwapongeza watu kwa sifa za dhati. Usiwe ni mnafiki. Usisifie watu kwa sababu eti unataka maslahi fulani, ila sifa lazima iwe ni ya kweli na iende sehemu sahihi, na hicho ndio kitakusaidia sana, iwe ni kwenye mahusiano.